Oh, Mwantumu. Ah, sawa. Sawa.
Umeniita hapa nimekuja, lakini nashangaa huongei.
Mwantumu, samahani.
Bila samahani.
Sijasahau kuwa nilishawahi kuzungumza nawe kuhusu mahusiano, lakini ukanijibu hauko tayari kwa sababu muda wako haujatimia. Haujatimia wa kuingia kwenye mahusiano na mtu. Lakini kuna kitu kinanishangaza. Kuna kijana mgeni hapa kaja, alafu nashuhudia mahusiano ya wewe na yeye. Sawa, nawaza kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini usingefikiria kuhusu mimi pindi tu kama muda wako umeshakuwa tayari? Au labda mimi na kasoro gani?
Kasoro unazo kwa sababu huwezi kuwa na mimi.
Labda yeye amekupa nini?
Oh, kumbe nataka kujua yeye amenipa nini? Alichonipa yeye wewe huwezi kunipa. Hata hivyo umeniita na nimekuja hapa kwa sababu nakuheshimu. Na sijaja hapa kusikiliza maneno yako. Sijui umenielewa? Na tena sio wewe tu.
Mapenzi ni moyo, wasikudanganye wakakujaza chuki. Unipende nikupende, yani tupendane, hayo ndo mapenzi. Ndiyo maana naselelea mie kwenye moyo wako, naelea mie nitakupenda mpaka nife mie. Ai, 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 ai.
Aibu, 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 aibu. Maua.
Naam.
Vipi sasa? Natumai sasa hivi utakuwa na jibu langu sahihi.
Sawa, kwa sababu nilikwambia nipe muda nifikirie, lakini mbona kama nahisi napatwa na wasiwasi kuhusu wewe.
Wasiwasi gani tena Maua?
Ndio, kwa sababu mimi nimesikia kwamba wewe unatoka na wifi yangu.
Mimi?
Ndio wewe.
Maua. Hivi mimi kweli nikatoke na wifi yako wewe? Hizo ni figisu tu za mtaani Maua. Mimi toka niingie katika hichi kijiji sijawahi kutembea na mwanamke yoyote yule Maua. Wewe ndio mwanamke wa mwanzo na muelezea hisia zangu. Mbona sikiliza maneno ya watu?
Sio maneno ya watu. Watu wale wanaongea kitu ambacho wanakiona mimi. Ila tuachane nayo, ni sawa. Hapa nikuulize kitu. Unaweza kutunza siri wewe?
Kutunza siri?
Yeah.
Kwa nini siweze?
Kama unaweza basi ni vizuri. Sawa, mimi nimekubali. Ila nakuomba iwe siri yetu baina yangu mimi na wewe. Mimi na wewe basi.
Mwantumu.
Naam kaka.
Hebu sogea kwanza.
Nimekuita, nahitaji tuzungumze kidogo. Kwanza unakwenda wapi?
Kaka, naenda kwa shoga yangu Faa.
Shoga yako Faa. Lakini mimi sijawahi kumuona kuja hapa nyumbani hata siku moja.
Ndiyo kaka, kwa sababu kule huwa tunafundishana baadhi ya vitu.
Ni sawa, lakini hapa nyumbani hamwezi kuja kujifundishia mpaka uende huko kujifundisha.
Tunaweza kuja hapa, ila kule huwa ni rahisi kwa sababu pia yupo mtu anakuwa anatufundisha kusuka mikeka.
Mdogo wangu, kuwa makini sana. Na nasema hivyo kwa sababu wewe umekuwa sasa. Sawa. Mimi sikatai kwenda kwa rafiki yako, ila mimi sijawahi kumuona kuja hapa. Kila siku unakwenda wewe, ndio maana nasema hivyo.
Ni sawa kaka, lakini tayari mimi nimekuwa na wifi kila siku anakuwa ananifundisha hayo, mbona?
Okay. Hayo anayokufundisha siku zote huwa tunayaongelea. Na naomba kitu kimoja mdogo wangu. Usije ukasababisha tucheze ngoma ambayo hatujawahi kujifunza inachezwaje. Sawa?
Ni sawa.
Na pia kama ukiwa unahitaji kuwa tayari kuolewa, naomba sema mdogo.
Sawa kaka.
Umenielewa? Ulikuwa unakwenda huko shoga yako. Nenda salama mdogo wangu, sawa?
Asante kaka.
Haya. Salimia shoga yako.
Sawa kaka.
Haya.
Niambie mama.
Labda nikwambie kitu ambacho sikijua. Katika siku ambayo nimefurahi, yani nimefurahi kupitiliza. Nielewa. Yani umenifurahisha. Yani wewe hujui.
Unajua nikwambie kitu habibi. Mimi ni kawaida yangu ninapokutana na mtu kumfurahisha. So sidhani kama kuna kitu kigeni hapo kwangu.
Yeah, inawezekana kuwa kwako hakuna kigeni, lakini kwangu mimi kigeni kipo, ndio maana furaha yangu imezidi.
Asante.
Ila unajua kama unatoka na wifi yangu, lakini mimi sipendi utoke naye.
Nikwambie kitu mani. Habari ya mimi kutoka na wifi yako wewe usikuumize kichwa kabisa. Kwa sababu kwanza wifi yako mwenyewe hajui chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Mzee hata akifahamu, sidhani kama kutakuwa kuna jambo labda linaweza likatokezea. Kwa sababu ye mwenyewe ndo alinifuata kwa show lake namna gani vipi akataka kuishi na mimi, so ipo yani.
Basi sawa.
Ila kiukweli mimi nakupenda sana wewe, nawe natamani siku moja ungekuwa ni mwanamke ambaye umesmiti, lakini ndio hivyo msela tena. So mimi nadhani tushaongea sana.
Yeah.
Ningekuacha ukaenda ukawahi kuendelea mambo mengine, au vipi?
Sawa.
Mapenzi ni moyo, wasikudanganye wakakujaza chuki. Unipende nikupende, yani tupendane, hayo ndo mapenzi. Na ndiyo maana naselelea mie kwenye moyo wako, naelea mie nitakupenda mpaka nife mie. Ai, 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 ai. Baada ya mama unafuata wewe, niamini usiniache mie, mapenzi yako hakuna mwingine, yani wewe wa pekee.
Sasa hizi mume wangu.
Salama. Maua mke wangu.
Rebeka mume wangu.
Nimetoka shambani, nimepita nyumbani, nimekuta mlango uko wazi na wewe haupo. Sasa sijui ulikuwa umeenda wapi.
Ni kweli mume wangu, nilitoka sikukwambia, nilikwenda kwa shangazi, nilipigiwa simu ghafla, mtoto wake anaumwa.
Ulitakiwa unisubiri kwanza unieleze hilo tatizo.
Najua mume wangu, lakini ni simu ya ghafla, alafu ukiangalia ni ugonjwa. Kwa hiyo sikuweza kusubiri, nikaona bora niende tu, nikirudi nitakuambia.
Okay, sawa. Anaendeleaje lakini?
Anaendelea vizuri tu sasa hivi nilivyomwacha yuko vizuri, tofauti na mwanzo. Lakini nisamee mume wangu.
Sawa. Ila mke wangu, naomba nikwambie kitu. Laiti kama Mungu angeweka kioo kwenye nafsi zetu sisi wanadamu, na kila mwanadamu akajua nafsi ya mwenzake ikoje, kuna asilimia nyingi sana za kufahamu kuwa ndoa yetu isingedumu.
Kama majina nimekuita ya samani, na kama ndoa sinisha kuweka ndani, sasa nini kinakupa tafarani?